Hii timu nzima sasa hivi inatoka kwenye ofisi za Mbarali Estate tukiwa tumeongozana na Brother Eric baada ya kupata maelezo ya kina kuhusu utaratibu wa kilimo na vile ambavyo wanafanya kazi, na unaona timu ya wafanyabiashara, watu wenye plani za kuwekeza kwenye kilimo. Baada ya kupata elimu, sasa hivi tunaenda kuonyeshwa mashine, vitendea kazi, mipunga, the way wanavyoitunza ili watu waweze kujionea kwa macho. Hii ndiyo maana nzima ya kukupa shamba tour. Sio unakuja tu kuangalia shamba, lakini unakuja kuelimishwa, sio tu na Masanja, unaelimishwa na wataalamu ambao wako hapa wakifanya kazi hiyo kwa miaka na miaka. Sasa umesikiliza mle ndani Eric anavyofafanua juu ya taratibu za shamba, wanavyoweza kuvuna kwa wakati, kipindi ambacho wanapanda, kipindi ambacho wanakatua mashamba, lakini vile ambavyo wanaustore mpunga wao, vile ambavyo wanaukausha. Lakini tumesikia pia tofauti ya kukausha mpunga shambani na kukausha kwa kutumia mashine au dryer ambazo kampuni ya Mbarali Estate wako nazo. Kwa hiyo tunaenda huko ambako tunaweza kupata nafasi ya kujionea kwa macho, kama ambavyo unaona timu ni kubwa sana, vijana wana shauku ya kufanya mambo makubwa kwenye kilimo, na tunashukuru sana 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 kwa sababu ya moyo ambao vijana wengi wamekuwa nao katika kujiwekeza kwenye mambo ya kilimo. Na kama ambavyo unajuaga, kilimo sio tu uti wa mgongo. Kilimo ni ili kama ili skeleton hivi. Unalijua ili li nani li nini? Hatufiki mbali, hapa ni wapi? Mwalimu wa Matha anaongea sana, lakini hapa atuulize anasemaje, au hapa ni damu mwalimu wa Matha? Na huku jamani, si mnaona kule tuliona mzani eh? Mzani wa huku ni huu huu hapa. Kwa hiyo kule Kapunga tulivyokuwa tunaingia tuliona mzani, mzani wa huku huu hapa. Kwa hiyo kama vile tuliona gari inapita kwenye mzani, hapa inapita hapa. Chuma kiko humu kinasoma moisture, kinasoma pipe scales. Kwenye mpunga kuna kitu kinaitwa black sclerosis, kuna kitu kinaitwa rice canker. Wataalamu wa kilimo wanajua hivi vitu, so vyote unaweza ukavipata, lakini muhimu sana kwenye mpunga au kwenye mchele ni kupata kitu kinaitwa rice caprospas, hiyo ambayo wengi sana hawaifuatilii. Caprospas, sema caprospas. Yeah, so hayo ndio mambo yaliyoko humu. Tuko na wakulima na wafanyabiashara wa mazao tukiwa tunaendelea kukatiza mitaa ya Mbarali Estate kwenye magodown. Hebu zungusha kule kamera, onyesha huko mbele vile ambavyo unaona migodown yote imekula nyomi. Cheki limpunga ile pale lingine limeanikwa, liko hapo ili basi kukuonyesha kwamba tuko eneo la tukio kabisa. Tunataka uone, uchukue hatua ili siku nyingine ukiamua kuja kujifunza at least kichwa kinaelewa unakuja kujifunza kwenye eneo gani na nini kinaendelea eneo la tukio. Haya ni mambo mazuri ambayo shamba tour inakuwezesha kuja kujifunza eneo la tukio. Tunataka mtu ajifunze kutokea shambani, sio kujifunza kutokea Dar es Salaam kwenye kumbi zenye AC na kunywa juice nini, utakuwa huwezi kuelewa vizuri. Lakini ukija hapa unakula vumbi kwanza, unachezea upepo fulani, nywele zinatimka kidogo, zinakuwa na vumbi namna hii, akili inakaa vizuri zaidi. Na kama ambavyo unaona timu iko, vijana wamependeza, wamekula t-shirt kali AJS Care Shamba Tour. Maana yake ukiona hivi ujue hizi t-shirt nzuri ambazo timu hii imevaa na kupendeza. Ukiona watu wamependeza hivi ni sponsored by AJS Care. Imesababisha vijana wamependeza namna hii, t-shirt kali. We salute you AJS. Unaona vijana walivyonoga, wako hivi, ni hivi, hatari sana, ni hivi.